Washikadau katika sekta ya kibinafsi wamehimizwa kujitolea kusaidia kufanikisha kuwepo kwa maji safi na vyoo kwa Wakenya wote. Kampuni moja imeahidi kuunga mkono na kuwezesha wafanyi biashara wadogo na wale wa umri wa kadri kutekeleza lengo hilo, huku ikihimiza wadau wengine kujitolea ipasavyo kufanikisha hilo. Akizungumza katika kongamano la kujadili ufadhili wa miradi ya maji, vyoo na mazingira safi lililohusisha wafanyi biashara wadogo, afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Old Mutual Group ukanda wa Afrika Mashariki Arthur Oginga ameeleza kuwa Kenya haijafikia viwango hitajika vya kutekeleza lengo hilo.
To provide improved sanitation. To start
178 more years to come.
As far as the ministry is concerned, there is a huge financial gap. At the moment, the public sector is only receiving 50% of what is required for us to actually invest and meet our targets. So 50% is not necessarily very, very, very good when you compare to other sectors. The challenge in the public sector is that we still have, after devolution, the function of sanitation has gone to the county government. But we still have a lot of the county governments that are not providing budgetary allocation for sanitation very clearly, so that it is very, very, very clear cut. It is
The shortfall between public sector funding and the requirements between now and 2030 is over $500 million, we've just learned today. And that's where the private sector comes in through various ways. Potentially one is through capital, and we can provide patient capital through our asset management business to SMEs, direct bank loans on bankable projects. Faulu today has just been talking about the loans they're providing to consumers for water tanks, etc. And then from an insurance point of view, we can also protect the assets that are built up using this capital. So as Old Mutual, we are prepared to support SMEs, MSMEs to achieve the goals under the SDG 6 of access to sanitation and clean water.
Mfalme wa himaya ya Wanga Peter Mumia ametaja pendekezo la kuweka mipaka maarufu